Kufuatia athari ya msako wa kutekelezwa kwa sheria za barabarani, Agnes Akinyi ni mmoja wa wenyeji wa Nairobi alilazimika kutembea kwa kilomita nyingi ili kuweza kufika soko la Gikomba kununua bidhaa za biashara kabla ya kurejea nyumbani. Hali ya Agnes imeashiria changamoto walizopitia wananchi wengi kufuatia juhudi za kurejesha nidhamu kwenye sekta ya usafiri wa umma.
Umati wa watu ulioamua kuelekea kazini kwa mguu baada ya magari yaliyokuwepo kuongeza nauli kwa zaidi ya 100%. Miongoni mwao ni Agnes Akinyi, mama wa mtoto mmoja aliyeondoka nyumbani mwendo wa saa 12 asubuhi. Tulipojumuika naye katika barabara ya Jogoo, alikuwa tayari ametembea kilomita 10 kutoka nyumbani kwake eneo la Saika. Mkononi mwake akiwa amebeba nguo ambazo yeye hununua eneo la Gikomba na kuuza katika eneo la Saika. Malalamishi yake yakitugusa moyo.
Nimetembea mpaka nasikia kiatu na katika, lakini sukatiki. Nimefika hapa Makadara na mguu naenda Gikomba. Tafadhali Matiang'i, tusikie tu kabisa, tuone huruma, tupende vile unavyojipenda mwenyewe. Kama ungejua hii maneno ingekuwa hivi, ungetumanisa gari ya NOS itubebe.
Akinyi akisema kuwa magari aliyoyapata yalikuwa yanatoza nauli ya shilingi 500, pesa ambazo hakuwa nazo. Moja kwa moja tukamfuata hadi soko la Gikomba ambapo alijumuika na wanunuzi wengine.
Sasa kumeendaje? Na kwa
Hapa anapata afueni kwani muuzaji wa nguo pia alikabiliwa na hali sawia na kufungua kazi akiwa amechelewa, na kwa haraka anachagua nguo zitakazowafaa wateja wake na kulipia, tayari kurejea nyumbani kutafuta wateja na kumshughulikia mwanawe.
nimefurahi, nimepata mzigo. Sikutarajia hata kama nitapata mzigo, lakini Mungu ni mwema kila wakati, amenishughulikia mpaka nimepata mzigo. Unajua sometimes nakujanga hapa saa 2, saa 1, lakini leo nimekuja too late, nimekuja saa 5.
Matumaini yake akiwa ataweza kupata matatu ya kurejea nyumbani kwa muda ufaao kuendeleza biashara yake.
Kesho nafikiria nije tuna mguu juu sina otherwise, sijapata ripoti yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Na I think nakuja tuna mguu. Kama watasukuma leo NOS wa supply hizo magari, watakuwa wametusaidia sisi kama watu wa chini.
Hii ikiwa ishara kuwa fahali wawili wanapopigana, nyasi ndizo ziumiazo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.